Mzee, unakaa mzee.
Yeah, when you look at me in my face in my video, sometimes I look very old.
Eh.
Say, wanasema wewe uncle, huyu uncle is here, uncle is here twerking.
Lakini pengine anko, lakini anko.
Yeah, that's what stars are supposed to be. Sasa ukileta mwanamke, ukileta Mkenya huo mimi nataka ni mpaka aingie kwenye nyumba nzuri.
Aona ati nyumba kabisa ni moto.
Akasema ati huyu ni star, nitamupa leo. Takupea tamupa.
Lakini
Watu siku hizi wanapenda vitu kama hivyo.
watu wanapenda usherati.
Sasa wewe ukikuja hapo ukianza kuongea kama pastor, people, hautaki, they don't want those kind of things. They don't want that shit. They want you to come and give them nasty things. Ya, tunaongea, naongea na Tanasha, Tanasha tunaongea, AZIAD, kuna wasichana wengi wa Kenya wananipenda, lakini niwaambia, "Wait for me, I come. I cannot love you from here." Sasa nilikuwa Canada, wakasema, "DDUMBA, ukikuja hapa Kenya mimi niko wako, nitakupa nini nini." Nikasema, "Ah ah, we tulia kidogo, mi acha nikuja."
Tulia.
Sasa kikuja Kenya, no, my girlfriend left me because she could not take the bullshit coming from people. She didn't leave me because I'm gay. She left me because of the words, the friends, the what, they are talking. I cannot have a guy that does stuff like this. But like, so my haters nawapenda sana.
Right.
Sana, sana, sana. Every time I post something and then I don't have a negative comment, I get scared.
Everyone is now loving you.
Nataka watu waniite shoga sana. Nataka watu waniite shoga sana.
Ay, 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 uko na ujinga.
Yeah. Sasa dream yangu ni kuzala na mwanamke Mkenya na mwanamke Mtanzania. Ya Mungu akitaka anitoe kwenye dunia.
Yes, ladies and gentlemen, mambo vipi, mambo vipi? Hapa hivi tuko Kigali, tuko Kigali by the way. Panaitwa Kanombe. Kanombe ni karibu na airport, alafu ni maskani kwa DDUMBA. Hapa hivi ndo DDUMBA anaishi. Unacheki nyumba yake hapa hivi ndo mahali anaishi saizi. Akitoka Canada yeye huwa mara nyingi anaishi hapa hivi. So tumemtembelea leo tuongee mawili matatu, tuzungumze, tuambie mambo vipi Canada ni aje. Alafu siku hizi tunamwona akitwerk twerk. Siku hizi ni anko moja hivi twaka East Africa, number one East Africa, lakini ni Afrika kote ama ni duniani. Ni mara ya kwanza nimeona anko akitwerk. So tuongee naye mengi, tujue mengi, alafu utatupatia comment zako, utuambie vipi kama kuna swali pengine utamuuliza, alafu pengine kitu kama kesho ama kesho kutwa turudi tumuulize hayo maswali yako. Comment section hapo hivi iko open, tupatie comment zako. Uko poa sana DDUMBA?
Niko poa.
Kama vile ambavyo nimewaonyesha kwenye introduction, nimewapatia view ya hapa hivi penye DDUMBA anaishi akitoka Canada. Mara nyingi yeye huwa anaishi hapa hivi Kigali, hapa hivi ni home kwake.
Kigali.
Watu wanakuona tu Instagram ukitwerk twerk, hawajui uko poa hivi.
Kilelembua lembua hapo.
Watu hawajui uko poa, uko na maisha ya kibabi. Hapa hivi ni kwako eh?
Tuko na maisha ingine. Hapa ni kwangu, lakini nyumba sio yangu.
Nilikuwa nafikiri ni kwako.
Sio yangu.
Umekodi?
I just rent. Nime rent.
Nilikuwa nafikiri ni kwako bwana. Lakini pengine uko nayo nyumba kama hii.
Nyumba yangu iko Canada.
Hapa hivi Afrika huna nyumba?
Sina nyumba. Lakini tutanunua nyumba, takuja Kenya, ninunue nyumba Kenya. And of course I also get a wife, a Kenyan wife. Every Kenyans, you know, I'm always here looking for you, for a wife, a Kenyan wife. Nitakuja Kenya ninunue nyumba, nimpate Mkikuyu, mwanamke Mkikuyu.
Wewe unataka Mkikuyu? Haya. So DDUMBA, uko poa, uko salama?
Ya, niko poa, habari nzuri, kama kawaida.
Habari ya siku nyingi. Umepotea sana. Naona umepungua pungua.
Kama kawaida. Na lost weight instead.
Kuliendaje?
I had to cut weight. I was getting a belly. Yeah, nilikuwa na belly kubwa hivi hivi.
Kitambi.
Every time I would talk to girls, girls would be like, "Ah, grandfather, grandfather."
Wakaniita grandfather, akasema wapi hivi, acha nikate size sasa, no belly.
Saizi naona uko poa eh.
Mnajua Wakenya, wasichana wa Kenya kwenye TikTok wananiita uncle, Uncle DDUMBA.
Uncle. Kwa nini wanakuita Uncle DDUMBA sasa?
I think I look very old in my face.
Ah, wewe ni mzee, unakaa mzee.
Yeah, when you look at me in my face in my video, sometimes I look very old.
Eh.
Say, wanasema wewe uncle, huyu uncle is here, uncle is here twerking.
Lakini pengine uncle, lakini uncle pengine ni term yenye inatumiwa tu ku respect mtu. Pengine si uzee.
No.
No, alafu DDUMBA utapunguza kizungu.
What? Ah, Wakenya wana Kenya
Kiswahili chako wanakijua. Hapa hivi tuko na Watizedi, tuko na Warundi, tuko na Wakongo, watu kutoka Kongo.
hii ni shenge. Hii ni shenge.
So you are mixing too much English.
Shenge shenge ni paka ongee Kiingereza utie Kiswahili, you complete it.
Ni kuchanganya changanya.
Lakini tutaongea Swahili.
Okay, poa. So kuna vitu mob, kuna vitu mingi sana inabidi tuongelee leo. Sijui hata tuanzie wapi. Umetuambia habari ni poa. Umekuja lini kutoka Canada?
I think I've been here for a week. Yeah. How do you call a week in wiki moja?
Ni wiki moja.
Hiyo ni Swahili.
Hiyo ni Swahili tu ni wanasema wiki moja, sijui kama pengine kuna vile lakini ni wiki moja.
Watanzania wanasema wiki moja. Wiki moja. Yeah, I've been here juma moja.
Ama juma moja.
Yeah, juma moja. Yeah, I've been here in Kigali juma moja for juma moja. Yeah, so I'm planning to come to Kenya and nataka kuja Tanzania, Wabongo.
Abongo.
Wabongo nitakuja mnitege.
Watoto wa Tandale pale chini karibu na kina Diamond.
Yeah. Dar es Salaam, Dar es Salaam, wait for me.
Na Burundi?
Burundi itakuja. Buyenzi, watoto wa Buyenzi, mnasemaje? Hands up, hands up. Waswahili wote.
Uko na mafan wengi wengi kutoka Burundi. Kuna mara nyingi mimi kufuatilia live zako kwa Instagram. Sometimes
Warundi.
kuna vile una collaborate na Warundi wengi.
Warundi wananipenda sana, lakini nawapenda.
Aha.
Nawapenda pia.
Okay, tumekutembelea leo, tuko kwako eh?
Yeah.
Oh, so umetuambia hapa hivi ndio uko unaishi. Mbona nyumba ni kubwa sana? Unaishije hapa hivi wewe peke yako? Kama kuna mtu ndani?
No, ni mimi peke. Mimi peke.
Mbona nyumba ni kubwa sana?
Mimi napenda space kubwa.
Aha.
Nilikuwa nafanya mazoezi yangu and I'm practicing, sitaki mtu
Aha. Akusumbue sumbue.
near me, sitaki mtu kunisumbua.
Okay.
Sasa nakamata fasi kubwa kama hivi, when I'm in a room I'm practicing, when I'm in the kitchen I'm practicing. So ndo maana na nyumba kama hii, I had to rent nyumba kama hii, yeah.
Ah. Ama ni pale unataka pengine umetuambia eti sijui vitu na wanawake madem madem wakikutembelea wapate unaishi pale.
Na hiyo ukikuja sasa mimi niko star, superstar. Superstar Afrika yote. Mnajua wa Kenya, mnajua wa Tanzania, mnajua superstar. Ukitaka superstar kutoka East Africa, mwana Afrika, si mimi. Si mimi. Sasa superstar kulala kwenye nyumba
Nyumba ndogo.
ndogo ndogo hivyo hivyo, sio vizuri. Ni mpaka ukuwe na nyumba kubwa kama hii, nyumba nzuri kama hii. Yeah, that's what stars are supposed to be. Sasa ukileta mwanamke, ukileta Mkenya huo mimi nataka ni mpaka aingie kwenye nyumba nzuri.
Aona ati nyumba kabisa ni moto.
Akasema ati huyu ni star, nitamupa leo. Takupea tamupa.
Lakini watu husema eti wewe uanga na maneno machafu sana kwenye Instagram.
Sio maneno machafu. Sio maneno machafu. Sasa mimi niko content creator.
Content zako mbona mara nyingi huwa ni content za usherati?
No. Like, okay, this is what it is. A lot of people, acha nikuulize, nyimbo lockdown period, niambia nyimbo ya kwanza kutoka Kenya, lockdown period.
Nyimbo ya kwanza kutoka Kenya.
Yeah, lockdown period, lockdown period yote. Niambia nyimbo ya kwanza ilitoka Kenya.
Kitu najua tu nikumbushe pengine.
Utawezana.
Utawezana, nikupia utawezana.
Okay. Nilikuwa nataka kuambia ati during lockdown mtu mwenye anajua alikuwa hit ni Mejja. Na unajua hiyo ni collabo, Mejja alikuwa kwa hiyo collabo.
Yeah. Sasa nyimbo nyingi kutoka hapa Rwanda na zilikuwa nyimbo za masharati, si ndio?
Za usherati usherati.
Za usharati sharati hivyo hivyo. Sasa kutoka Kenya ilikuwa Utawezana. Na nyimbo nyingi kwenye fasi zote watu siku hizi wanapenda vitu kama hivyo.
Watu wanapenda usherati.
Sasa wewe ukikuja hapo ukianza kuongea kama pastor, hey, people, people, hautaki, they don't want those kind of things. They don't want that shit. They want you to come and give them nasty things. Yeah, sasa mimi
So content zako ni usherati sana sana.
no, sio usharati. Content yangu sio usharati. I give people what they want.
By the way, kuna vile these days una twerk. Alafu Wakenya umesema ati uncle ana twerk.
Yeah, it's the same thing. It's the same thing. It's the same thing. They want to see that. Sasa mi nilianza, mi niko na content yangu. Sasa siku nyingi watu wanaangalia content yangu wakasema, lakini huyu jamaa he's starting to be boring. Hivi vitu analelembua lelembua, tuliviona kwenye video ile, tukaviangalia kwenye video ile ile.
Mambo za aha.
I think he's starting to be bored. He needs to do something else. Sasa hiyo something else nitafanya, na mimi kawaza sasa nifanye nini? So, but like, usually people wanasema like, ah, huyu jamaa ni mgay. Huyu jamaa, this guy is gay. So you need to do something that is similar to what they usually do, what they usually tell you.
Okay.
So na mimi kawaza kasema sasa nifanye nini? Kasema acha ni watu wakie sasa. Let me talk for them.
Zile stori za kutwerk ni story itabidi tuongee kama pengine dakika 15 hapo hivi. Sasa nataka nijue reactions za watu. Twerk yako ya kwanza, video yako ya kwanza ya kutwerk, comments zilikuwa aje? Alafu pengine reactions za watu, wale majamaa wako, marafiki zako tu wale wa karibu karibu.
Marafiki zangu wa karibu wengi, like, video ya kwanza, I didn't get a lot of reactions.
Hapo tunaongelelea video ya kwanza, twerk ya kwanza ya kutwerk.
No, I didn't get a lot of reaction, but video ya pili I did not get a reaction. People were like, we are unfollowing. Nilikuwa the comments people walikuwa tutaku unfollow. Watu waka unfollow, wakafanya unfollow zilikuja kama like 3000 unfollows like in 2 hours. Ya video ya kwanza ya kutwerk ya kwangu ilikuwa 3000 unfollows. And another one, every time I do a video, kila mara nifanya video kama ya kutwerk, I get a lot of unfollows, lakini nkapata follow nyingi.
Ya kutwerk. So ulikuwa unapata followers wengi alafu kuna wenye wana unfollow.
Yeah, ana wengi wana unfollow.
Kuna vile unacheki kwa statistics.
Yes, of course, of course.
Ama ni analytics, ni ma statistics sijui.
Yeah, so that's what affected. Lakini kuna video wenzangu walianza kuongea ya mtu karibu yangu, ya rafiki yangu akasema, okay, now I have to say something.
Rafiki wa karibu.
Ni video ya Dior, but my looking good in your
Hiyo ilikuwa video ya ngapi? Video number?
I think at twerking, I think it was like maybe the 10th video twerking.
Oh, okay.
Yeah. Lakini like it was big and my editing was very nice, and then my dressing, and then the song was lit.
Okay.
Yeah, song ilikuwa lit.
Wakaenjoy.
Yeah, people can enjoy, but like the more it's lit, the more it gets a lot of attention and a lot of comments.
Aha.
Sasa wenzangu wengi walikuja wakasema, "Ddumba, no, no, hivi
This too much.
it's too much." So auntie wangu mmoja alikuja akasema unajua vile unaikara ukaimba ni sawa, lakini hivi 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 wapi, it's too much. Auntie wangu, my family. So but the reason why I would do that is because, like I was saying, when people start to find you boring, then you need to give them something else.
You need to change.
You need to change something.
You renew yourself.
Yeah. So, and kila mara nawaambia, me, I was born a star. Mi nilizaliwa star. So nobody is going to make me come down.
You'll do anything.
I will do anything. Tafanya kila kitu. I have to trend. Kila kitu. Acha Nitafanya kila kitu. I have to trend.
So wacha pengine nikuulize, after auntie wako amekuambia ati hapo hivi ni too much, ulipunguza, uliendelea, uliacha, ulimwambia nini?
Yeah. No, every time nkikamata, if every time I get comments kama hivyo, kama hizo, I know it's good. I know I'm good. Because after the song Dior, I had my girlfriend, we splitted.
Eh, ulikuwa na girlfriend mkaachana
Nilikuwa yeah. Yeah, nilikuwa na girlfriend, tukaiachana, yeah.
kwa sababu ya kutwerk, akasema ati si
After Dior. Yeah. Akisema, okay, this is too much. Yeah. Lakini Dior, I think Dior made me cross a lot of borders. Because after I did Dior, my TikTok had what they call a shadow ban on TikTok. After the song Dior was done, in 2 days, Dior, like a shadow ban was taken off from my TikTok. And then every video on my TikTok in 2 days started getting 100,000 views, 100,000 views, because it had, and I'm pretty sure, nilikuwa na mwenzangu aliniambia, "DDUMBA, hii video ya Dior ulifanya, I'm pretty sure it's going to change something, but when you get to another level, remember me." So yeah, aliniambia like hii video ya Dior is going to change something in your branding.
Huyo jamaa bado namkumbuka tu. And remember me.
But remember me when you become big.
Okay.
So, and then in just 2 days, a shadow ban was taken off my, I don't know if it was because of that reason, but like a shadow ban was taken off my TikTok. So like all the videos on my TikTok went viral.
All right.
So, and that now I started getting numbers, numbers kutoka Nigeria, numbers kutoka Ghana, numbers kutoka Jamaica, numbers, big numbers.
Saizi uko na mafans hata Jamaica.
I'm telling you, my friend, mafans mengi kutoka
Tutafanya kipindi tukiongea Kijamaika, Kipatwa.
Patwa ya use wayagwan.
Saizi acha kwanza tuongee kwanza tuzungumze na Wakenya na Watanzania na pengine watu kutoka Burundi, watu hapa hivi Rwanda wenye wanaelewa Kiswahili, kwa sababu nimekucheki, mafans wako wengi wako mostly Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundi na Congo, na wote wanaongea Kiswahili.
So kwenye Instagram 40% kwenye Instagram is Tanzania.
Okay.
40% is Tanzania, and then 10% is Kenya, and 10% is Rwanda.
Okay.
And lakini kwenye TikTok 40% is from Kenya. So when you get 10 plus 40, then I get many, many followers, many, many followers or many fans.
All right.
Fans wangu wengi ni kutoka Kenya.
Na wao kupatia ma feedbacks, comments, ma DM, wanakuongelesha, wanakuambia ati DDUMBA kabisa hapo hivi ni poa sana.
Yeah, wanani watu wengi wakinipa ma feedbacks mengi, "DDUMBA, I love you, DDUMBA, I love you, DDUMBA, I love you."
Okay.
And then if they say I love you, of course I have, and then they love me.
They mean it.
I always say I love you too.
Alafu sasa DDUMBA, tuambie story yako na mademu.
I love them. Madem kama
Mademu, kuna mademu unapenda na mara mobsi uona unapenda kupost sana AZIAD, unapenda kumwongelelea Tanasha, watu kama hao, sijui nyinyi marafiki wa karibu?
sasa Sawa, wawili si crush zangu kutoka Kenya.
Ni macrush.
Hayo ni macrush yangu kutoka Kenya.
Mnaongea?
Ya, tunaongea, naongea na Tanasha. Tanasha tunaongea. AZIAD, I don't have a number. I don't have Azziad's number, but we chat online.
Mna chat tu.
Yeah, when I pass on live, like, "DDUMBA, hey, hey, DDUMBA, I love you." No, but AZIAD also came on my we talk, no, added me and then texted her on D. I DM'd her and then she DM'd me back. So we talked a little bit. And then she said she was my fan and stuff like that. So we have a conversation, me and AZIAD, in the DM. But Tanasha, we talk. Tanasha, we talk like, like, hello, hi, Tanasha. I can, Tanasha, can I know one time I'll take Tanasha, can I take you to a date? Yeah, when, I'm coming.
So unataka kumcheat Diamond, eh?
Diamond sasa waliwachana.
Waliwachana. Tanasha is not with Diamond.
Well, sometimes haukaangi chini ufikirie useme huyu ni demu alikuwa demu ya jamaa pengine ni rafiki yako, kwa sababu unajua Diamond alikuwa, si Diamond ni jamaa wako.
And we don't even know. And we I know Diamond yuko na Zuchu saa hizi.
So unaonaje ku date ama kuambia demu ya rafiki yako ati mwingie date?
Diamond yuko sasa if you cannot weed your plants, yeah, but some other people will weed it for you because the plant has to grow.
They'll come. So ni hivyo. Alafu so au ni marafiki wako wa karibu sana kina Tanasha, mnaongea sana ma projects yenye mko nazo?
Tanasha tunaongea lakini wa stars wote kutoka Kenya tunaongea. We have talked. I have talked with Mejja. I have talked with Bahati. I have talked with Otile Brown. I have talked with Ruby's mom. Ruby's mom. Yes, so
So wote ni projects, ni project, ni kazi. Mnaongea kazi, mnaongea kuhusu kazi.
yeah, most of the times we talk about work. Tunaongea kazi kama Otile Brown. Otile Brown alikuja kwenye DM yangu akasema thank you.
Ulipost ngoma yake.
Niliposti ngoma, nilifanya ngoma yake, akikuja kwenye DM yangu akasema thank you so much, you're doing a good job. Alikuwa Otile Brown. BAHATI same thing, alikuja akasema DDUMBA, thank you so much, you're doing a good job. Akanipost akasema I have a new friend. And niko na I have a number, Bahati's number, we text. Nani mwingine? Nani mwingine? Yeah.
So ni kumaanisha social media ina siku hizi vitu ni rahisi tu. Siku hizi si mambo ya kusema eti pengine kama we ni star, we ni star Kenya tu, kama we ni star eti Rwanda ni star Rwanda tu. No, social media inafanya unakuwa star kila mahali.
Mimi brand yangu, mimi kama DDUMBA, I am a star everywhere in East Africa. Lakini
Nigeria uko na ma connections.
Nigeria, yes, I have a connection. I have a connect.
Kwa sababu Nigeria wanasema ati ni making kimziki Afrika kote.
No, watu wanategemea, I think they think Nigeria is big, lakini Kenya is bigger than Nigeria. 'Cause think about it, like Wakenya wanaongea Swahili, wakaongea Kiingereza. Swahili is big in East Africa and Kiingereza is big in Africa. Language ya Wakenya ni Sheng.
Ni Swahili.
So it's not their language, it's not their mother language. You know, when you speak Sheng, you're not speaking Luo, you're not speaking Kikuyu or Kamba.
Wapi?
So you have something that brings you together. So ukisema Mkenya, kila Mkenya, they with their Sheng, you have 50 million, because they are 50, I think they are 56 million.
Around 50, yeah.
56 million. You have 56 million people in Kenya that actually can think alike. Not kama Uganda. Like Uganda, you know, some people speak this language and others speak the other language, and people don't like this. But Wakenya, they have, and Wakenya, they have that language, and that language became their culture, and that culture made them up.
A language that unites them, all of them.
And then they made, and then because it's not a language that is cultural, it's not a language that is cultural, then it makes them open mind. So Kenyans welcome everything that comes from outside. The Kenya will welcome a song from Rwanda, welcome a song from Nigeria, welcome a song from Ghana, welcome a song, because they are open-minded.
Okay.
Nigerians are not like that. Nigerians are not like Kenyans. So Kenya is the center. Kenya is the center of Africa. Sa ukifanya kitu and unataka hit kwenye Afrika, let it trend in Kenya.
Kwanza.
Boom, it's done. Yes.
Ma Nigeria wataipenda.
Yeah, na Nigeria watapenda. If it's something you've made in, if something trend,
Kwa sababu Nigerian saizi si ni around milioni ngapi ya watu?
sijui, I think 200, more than 200,000 views.
Kuna watu wengi huko kweli.
Yeah, kuna watu wengi, lakini they are separate with tribes and everything. So it's very hard
Kupenetrate.
to penetrate those tribes with something. But lakini Kenya,
Alafu Tanzania.
Tanzania wana Kiswahili, lakini ni Kiswahili ni it's limited to, let's say, West Africa.
Lakini Diamond saizi ni star, ni star Afrika. Ni star, ni kwanza ni kati ya mastaa wakubwa sana Afrika duniani.
Juu ya Kenya Ni juu ya Kenya.
Lakini ni Mtizedi, si unajua ni Mtanzania.
Ni Mtanzania lakini
Mbona akakuwa star sana na anaimba Kiswahili?
No. Diamond is a star because of Kenya. He's a big star in Africa because of Kenya.
How?
Like I told you, when something gets in Kenya, it can be it's exposed. So Watanzania wana mashabiki wengi, lakini mashabiki ya Watanzania, ya Waswahili. Leo Burna Boy akifanya nyimbo na Harmonize akifanya nyimbo, nyimbo ya Harmonize itapata namba nyingi in one day, lakini after 2 months Burna Boy atakuja bypass.
Ah, pole pole.
Yeah, pole pole.
Eh.
Sasa but with Diamond Platnumz, Watanzania wana effect kama hiyo nakwambia, they follow you, they like you right away.
Aha.
And then Diamond Platnumz has a lot of following in Kenya, wanampenda sana. So what happens, Wakenya wakaanza to take far. You understand? Yeah, Wakenya wakaanza kuitake far like that. That's how Diamond Platnumz becomes big outside of Tanzania.
Okay.
Yeah, but minus Kenya hivi, then Diamond Platnumz becomes squeezed in Tanzania. You understand?
Oh, nimekuelewa kiasi.
Yeah.
Alafu kwa nini mbona Kenya hawa shine sana kama Diamond na wako na Kenya?
Yeah, because they don't stick to their things. They stick to everything. So if you don't have quality from Kenya, Kenyans are not going to support you.
Sijaelewa vizuri. Kwani unamaanisha hawana quality?
Wa Kenya, they will promote something kizuri. If something is good, they will promote it. So it doesn't mean that you have something because you're Kenyan, they will promote you.
Ah, okay.
No, if something is good and comes from Zimbabwe, Kenyans will promote it. If it's good that comes from Nigeria, they will promote it.
Wow. No, that is very good. So you mean in Africa ama sana sana wasanii wote wa East Africa wa consider being known too much in Kenya?
Yeah. Yeah, like wasanii wote wa East Africa, they are popular in Kenya.
Wasanii wote. They should consider first Kenya before maybe the whole of Africa.
Yes.
Pengine tuseme wa East Africa, pengine tuseme msanii kutoka Rwanda akitaka kushine Africa
Yes. Akitaka kushine Africa, consider Kenya.
kwanza.
Ya kwanza. Kila msanii wa East Africa, kila msanii wa Afrika, not kila msanii wa East Africa, kila msanii wa Afrika.
Okay.
And I'm pretty sure I might be the first person saying this. People are seeing it, but confused. They don't know what's happening. But like my interpretation is very clear.
Okay.
Yeah.
Ni akina Wolper. Amuongei tena.
Wolper tulikuwa tunaongea, lakini akapata ule jamaa yake.
Eh.
Sasa alipata ule jamaa na mimi nikisema, ah, Wolper.
Wewe ndio ulimwacha ama?
Sasa Wolper, Wolper, stay, God bless you.
Eh. Eh. Eh.
Yeah.
Eh, ati tu.
Mi sitaki kuongea na mtu ana mtoto, ana mume, no. Lakini Wolper nampenda sana.
So unaweza kutuambia pengine kufikia sasa hivi uko na mchumba? Uko na mchumba Kenya, uko na mchumba Tanzania, umetuambia unapenda Wakenya sana. Uko na mchumba Kenya, kuna mwenye mnaongea, umetuambia girlfriend wako alikuacha kwa sababu ya kutwerk.
Kuna wasichana wengi wa Kenya wananipenda, lakini niwaambia, "Wait for me, I come. I cannot love you from here." Sasa nilikuwa Canada, wakasema, "Ddumbaa, ukikuja hapa Kenya mimi niko wako, nitakupa nini nini." Nikasema, "Ah ah, we tulia kidogo, mi acha nikuje."
Tulia.
Sasa kikuja Kenya,
Lakini DDUMBA, wacha nikuulize swali.
yeah.
Turudi tena, pengine kuna interview tuliyoifanya kitambo. By then kitu ilikuwa hit kwako ni ushoga.
Ya ushoga.
Hizo story zimepungua siku hizi, si sana? Ama bado wanakuita tu?
Siku hizi watu wengi wanajua kitu niko nafanya, kitu nafanya wanajua, so like stories za ushoga zilipungua hivyo, kama like you said, yeah, they know like, lakini every day kuna watu wengi wanapata phone. People every day, people get phone. People get a new phone gets in their hands that never had a phone.
Oh, sasa kuna watu wapya wapya wanakuja kila siku.
Wanakuja wakaniangalia wakasema, "Huyu jamaa anafanya nini?
Eh. Eh.
Huyu jamaa ni shoga, huyu jamaa ni shoga." Lakini wale Wale wa jamaa like 2 years ago, wale wa kitambo, they know, wananiangalia wakasema huyu jamaa iko funny.
Wale wa kitambo. Huyu jamaa ako anatafuta do, anatafuta pesa.
Yeah, yuko anatafuta hera. Yeah.
So ni kumaanisha hizo story za zenye zinge ku discourage tangia kitambo siku hizi zimepungua, si sana.
Yeah, but like I used to think they are discouraging me, but they were encouraging me. And then I would get good numbers and views, coming from people that used to call me gay.
Hawakuwahi ku discourage, hawakuwahi kukulet down wakikwambia tu wewe ni shoga nini nini, magirlfriend wanakuacha kwa sababu umefanya vitu za ushoga?
Eh? No, no. My girlfriend left me because she could not take the bullshit coming from people. She didn't leave me because I'm gay. She left me because of the words, the friends, the what, they're talking. I cannot have a guy that does stuff like this. But like, yeah. But I want to tell you that I'm gonna get my girlfriend back. But I'm gonna get you too.
So your girlfriend umetuambia left you because ya pressure.
Yeah, peer pressure. Yeah. Watu walikuwa wanamuongea, kwenye, yeah, they would be there talking, they're like, "Oh, huyu jamaa anafanya hivi, sasa it's too much, muache, kamuache, fanya hivi, fanya vile." So, and then she became soft. And then, yeah, akaniwacha.
Alafu DDUMBA, uwe mara nyingi wewe husema kwenye Instagram pale unatuambianga uko na familia.
That I don't have a family?
Unatuambianga you have a family.
I have a family?
Unatuambianga uko na watoto.
Nina watoto, yes.
Yes. Alafu pengine yeah, si ni family.
Watoto ni family, right? Yes, I have a family.
Yeah.
Watoto wangu ni family yangu.
So mtu anajiuliza ti wao kuna comments zenye pengine wewe utianga wao, kuna vile wanasemanga kwa comments wanakuuliza ti mbaba, mbona hizi story si poa ama nini?
Watoto wangu. Watoto wangu wanajua kila kitu nafanya. I explain to them, kamwambia niko nafanya hivi ni kazi. This is innovation. This is a new thing. Nikifanya hivi, I want to get to this. Nikifanya hivi, I want to get to this. I want to unite Africans. People are not uniting Africans. People are haters, but they are not doing better than me. I have Tanzanians following me. I have Kenyans following me. I have Burundians following me, Rwandese, Ugandans following me. Nowhere, nowhere someone has done something like that, deliberately getting capital cities, Nairobi, Dar es Salaam, Kigali, Rwanda, Bujumbura, getting them under the same bus and watching each other's product.
Now, DDUMBA, pengine wewe wana
Watoto wangu wanajua, wait, watoto wangu wanajua that, they know that. I make sure my kids know what I'm doing. I'm doing this is for the unification of Africans. People don't understand and it's very hard. Ukikuja hapa watu kawaambia unite, because politics has been doing that, but they have not been successful. Like unite people, unite. People are not listening. Lakini DDUMBA akikuja na ushoga wake has made a movement to unite people, Africans. Go on TikTok.
So DDUMBA ni shoga fake.
Yes.
Ni
Yes, yeah, it's illusion. It's illusion. It's what I want you to see. I want you to see that. But like as long as you're going to come and end up on my page, nataka ukuje kwenye page yangu upende wa Kenya, upende wa Tanzania, wa Tanzania wapende wa Kenya, wa Kenya wapende Waganda, Waganda wapende wa Kenya, Warundi wapende Wanyarwanda, Wanyarwanda wapende Warundi. Ni hiyo, that's what I'm doing.
Yeah. Kwa sababu okay, kwa sababu nakumbuka ile ni slogan ama ni nini yako ilikuwa ni ilikuwa inasema ati ni run for Africa.
Niko hapa kwenye muungano. Yeah. Run for Africa. Yeah, kutoka zamani. Yeah.
Ni run for Africa.
Yeah, run for Africa.
Okay, alafu DDUMBA, doing what you do inakublock sana sana, pengine women are running away from you, your girlfriends are leaving you because you said your girlfriend left you.
You think? No, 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 no. No, ule aliniacha. Lakini kunibloka kwenye wengine, it's a different thing. Like what?
So I thought maybe because of twerking and everything.
No, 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 no. Like nilikwambia eti nikifanya nyimbo ya kutwerk 2000 people, 2000 followers unfollow, but I have 5,000 followers coming because of, yeah.
Yeah, I understand. Lakini nilikuwa nataka nikuulize. So future unaionaje? Pengine mtu anajiuliza DDUMBA, mbona mademu wanakukimbia kimbia hivi?
Future is good.
Utakuwa na wife mwenye anaweza kuja avumilie hizo ma pressure, watu wamwambia ati ah, bwanako nini na nini na nini.
Sasa kuna wanawake na roho kubwa na roho ngumu.
Unafikirianga kwa hiyo kitu?
Like huu wanawake, like this little girl that will come and say, "Hey, hey, hey, where you come from?" Sitaki. Okay. Sitaki hao. Ukikuwa unataka kudate DDUMBA, acha niwaambie, ni paka ukuwe na roho ngumu. Ni paka yeye. Kuna wanawake wana roho ngumu, wanajua akasema huyu jamaa yuko anafanya pesa, me I want the moolah.
So what do you tell hawa majamaa wa pressure kwa wanawake wako, mademu wako? Kwa sababu saa hizi inaweza kuwa wewe ndio mtu mwenye amepatana na mademu wengi kama magirlfriend duniani, kwa sababu ni wengi wamekuacha na ni wengi wanakupenda, alafu unapendana na wengi, unaachana na wengi.
Sasa hao they should continue doing it. Mimi I see my improvement, I see my development. So hate is the new love. Kama people wanasema hate is the new love. And as long as I'm seeing my development, I don't care. Let the girls you go into my girlfriend's ear, let my girlfriend leave me. It's okay, I'm going to get another one. Or it's okay, my girlfriend is gonna understand and is gonna come back.
Okay.
You know, things like that. I mean, sina problem na our haters. I love haters. Yeah, because one, I love numbers. One thing, I love numbers. Mtu akikuja akafanya negative comment, kuna watu wengi mafans wangu wananipenda, watakuja wafanye like let's say like 10 comments, wakamwambia we ni toka hapo we, yeah.
Reply.
So all those comments, they come from a hater. But like if a hater doesn't comment, then I'm not going to get the comments.
Oh.
If I'm doing, if I probably I'm splitting a deal with a company, is going to come through my DMs and my comments, and they see I have a lot of comments. I have like 500 comments, which means they're like, oh, the engagement is big. So there is haters inside writing and engagement from, you know, people that don't like me and like me. So that's how they will give you a deal.
All right.
So my haters nawapenda sana. Sana, sana, sana. Every time I post something and then I don't have a negative comment, I get scared.
Everyone is now loving you.
Nataka watu waniite shoga sana. Nataka watu waniite shoga sana.
Ay, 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 uko na ujinga.
Yeah.
Uko na ujinga mingi kweli. So ni kumaanisha hapo hivyo ndio target.
Yes.
Target ni wengi wa kuita.
Kila mara nataka watu waniite shoga. Wakaniita shoga, wengine there is a confusion. Kuna confusion. Eti ni shoga.
Huyu jamaa ana resist.
Je,
Wanamuita shoga na bado tu anaendelea kutwerk. Mi ile day ulitwerk, siku ya kwanza ukitwerk, nilisema kwisha mambo. Huyu jamaa ameisha.
Jua nini?
Kumbe bado tu unaendelea. So ni hivyo. Alafu DDUMBA, tuambie hiyo swag. Kuna swag zako hizi za kila siku. Mara moja tukikutana hizi swag ni za Canada.
Is it swag? This is not, hizi swag sio za Canada, hizi swag ni swag zangu. Sasa unajua like, yeah, of course this is the clothes I bought in Canada.
Umetoka nazo Canada.
This might be, anyway, I think the most important thing that I have is my watch.
Hiyo ndio expensive.
Yeah, the rest is like $50, $50, like, you know, $40. Yeah, the watch is the one that costs like $200. I'm not a very expensive person, but I know what I want.
Alafu tuambie hizo ma headphone kwa kichwa na si kuna maana fulani ama ni swag tu?
Headphones, kila siku I have headphones because I'm listening to the song, to the next song, the next hit, the next DDUMBA, what is coming out.
Aha.
So I always have headphones, and I leave them. I leave them when I'm doing everything, my videos, my what.
Okay.
So nataka kila mtu akaniangalia aseme huyu jamaa ni mwenye muziki.
Brand.
Yeah.
Alafu DDUMBA, pengine tuambie kuna biashara unafanya out of kutwerk na zile madoido zako. Kuna pengine, do you make money?
Wengi.
Kuna mtu anaweza sema eti DDUMBA anafanyanga vitu za ujinga, ako tu TikTok anafanya mambo za kutwerk twerk, mambo za wanawake, ni shoga nini nini nini. Do you make money out of it? Kwa sababu uko you love what you do.
Sasa nataka watu waambie. Before I started interview, Mtu alikuwa anataka kufanya payment, ilikuwa dola ngapi?
Dola 450.
Mia alikuwa ananilipa nifanye nyimbo.
450. Hapo hivi nimekusikia kweli mkiongea.
Yeah, so for 450 USD mfanyie nyimbo moja.
Ilikuwa ni deal. 450 USD. Si nyimbo moja, ni masekunde chache ya nyimbo yake.
Yeah, I do second, so yeah, people pay me. Sasa kitwerk we iko hapo kwenye
So ni kumaanisha uko na packages. If they want you to twerk, inaweza kuwa ni 1000.
If you want me to twerk, my ass to shake so much, you pay me $500. If you want the ass to shake a little bit, then we're gonna go to 100. If you want the shake to hit like that, like that, like that, we're gonna do it $100.
So ni packages.
But you, yeah, packages.
Yeah.
No.
So
Okay, it's not that, but like for me to do a song, like in mimi kufanya nyimbo siku hizi, like ni mpaka munilipe.
nini?
So that's why most of the times my page is kind of quiet. Yeah, they are not paying, but I'm there. Anytime you need me, come pay me. I'm gonna do your song. Kenyans, are you listening? The song is going straight to TikTok, where big numbers are. It's going straight on Facebook page where I have big numbers, and on Instagram where big numbers, and my fans on and everywhere. So guys, I deserve this. I have worked hard for it. Mukuje munilipe nifanye nyimbo zenu.
So watu wasikuone tu eti una dance dance vitu za ushenzi huku.
No. And then move to another thing. What Nigerians, they pay me. Nigerians, they pay me. People from Cameroon, they pay me. Yeah, Rwandese also have started to pay me. So like, yeah, nafanya pesa.
Okay.
Sio like every day they are becoming many.
But lazima uwa convince, uambie eti I'm one of the promoters and you do it, na tena uko na numbers, uko na statistics.
Yeah. No, wanajua, watu wanajua.
Unaona, so kuna
Sasa wa East Africa, well, like, there is nobody in East Africa that has not seen me, that does not know me.
Alafu kuna feedbacks pengine kwa wasanii wenye walikulipa alafu kafanya ngoma zao. Pengine tuambie kama Mona Lisa. Kuna feedbacks alikwambia eti your thing promoted my song to this extent.
No, no, I have a few Nigerians that we talk to, but I think I haven't got comfortable to them like very well. I haven't even done a lot of work from Nigeria. I think if I've done a lot of songs, ni kama 10. If I've done a lot, ni kama 10. But like hizo 10, they have done very well. They have went viral. So yeah, but pretty much I'm pretty sure like watakuja tu. Yeah, watakuja.
Watakuja Wakenya waku approach, alafu Rwanda washaanza ku approach, Tanzania wao wanajua ngoma zao ziko juu, lakini itawabidi tena waku approach, alafu Warundi.
Yeah. Watanzania nao wanataka like let's say right now wanataka wakwende nje. Ukisikia Rayvanny siku hizi iko anafanya nyimbo kwenye Swahili lakini akatia Kiingereza kingi
Alafu Harmonize anaimba Kiingereza mob siku hizi, Kiingereza mingi.
na Harmonize, because they want to sell outside. They want to sell outside. They're trying to become like Nigerians. Otherwise if Tanzania, if Harmonize akisema acha Kiingereza kiwake, or Rayvanny akasema acha nifanye Swahili, wa Nigeria watahiti hapa East Africa.
So lazima wajifunze.
Wa lazima nao wafanye kama wa Nigeria.
Ni hivyo.
Yeah.
Alafu tena kitu kingine nilikuwa nataka kuuliza, kuna jamaa mmoja kutoka Burundi, msanii alikuwa hapa hivi Kigali juzi, lakini hatukupatana.
Anaitwa nani?
Bado ni mchanga, ni mdogo, lakini kuna majamaa huko Burundi saizi wako na shine, anaitwa Rak kama sijakosea.
Rak.
Rak anajiita, sijui ni mtrapish ama ni mtu wa hip hop, sikumbuki vizuri, lakini acha nimwambie Rak, popote pale ulipo, ukirudi Kigali tena next time lazima tu connect. Tulikuwa na kazi ilikuwa mob, kazi ilikuwa mingi sana, so we are very sorry, lakini I hope everything is good. So ni Ilikuwa ni kama ni Rack, ni shout out kwa Rack na majamaa wote kutoka Burundi, wasanii wote kutoka Burundi wanafanya kazi poa sana.
Shout out. Mashabiki zangu kutoka Burundi niwasalimie.
Alafu tena kuna ngoma mob siku hizi wanafanya ngoma mingi sana.
Warundi wako wanawasha moto kwenye Afrika Mashariki.
Umeona?
Yeah. Warundi, Double J once again, shout out to you.
Kuna mtu anaitwa Double J.
Kirikou, shout out to you.
Hao ni marafiki wako zako mbaya sana.
Meili, Double J? Mnaongea?
Ah, ni marafiki zako naonanga ukipost.
Ni marafiki zangu ya Sat B, Big Farious, shout out to you. Burundi is up in the building, my friends.
Burundi nini pengine wa advice alafu wasiachilie, wasirudi nyuma.
Yeah, Warundi ni paka hivyo, lakini Warundi kulikuwa kama nani hii, kulikuwa kama beef zilikuwa zinaanza, kulikuwa beef wakati wa promoters ya, lakini nikawambia Warundi, hii kazi inaanza, mkileta uvu
Kati ya wasanii. Beef na
beef huo, like things is, the music industry is gonna go down. So Warundi, you keep it like that. Don't do that. Don't do the beefs.
Wapendane.
Don't let down.
Alafu Rwanda unatuambia nini? Wasanii wetu wafanye nini? Saizi Rwanda makolabo ni mingi, makolabo unaona Bruce Melodie ako na kolabo.
Wanyarwanda wawache kujionesha tu. Wawachane na kujionesha.
Kujionyesha aje?
Kujionesha ni kule kujifikia kama uko star wa hatari.
Lakini si ni mastar.
Wa star wapi?
Mbona uko na wivu, uko na beef?
Kuna musta ni mimi hapa. Munyarwanda.
Bruce Melodie ako na ngoma na Harmonize saizi iko ina trend. Alafu The Ben unakumbuka ngoma yake na Diamond ni trend. Si unaona siku hizi makolabo ni moto moto, siku hizi majamaa wanafanya kazi.
Wanafanya kazi lakini the promotional side is weak. Ya wanajua wana masauti mazuri,
They're very good singers, eh?
they are very good singers, they understand music, lakini the promotional part is the problem when it comes to Rwandese artists.
Okay.
So if that is fixed, and the choice of songs sometimes, because now they are more international Rwandese.
Okay.
So Rwandese, they sell in Burundi because the language is similar, and then they sell in Kenya because some of Rwandese people are known in Kenya.
Okay.
But when they make a song, they don't remember that. Wakiwa wanafanya nyimbo, they forget that they are followed in those parts.
Lazima wa consider Kenya, Tanzania, wapi wapi wapi.
Yes, Uganda.
So okay. Alafu Waganda wamelala.
Sana.
Siku hizi wamelala, wako dormant.
Ya Waganda wamelala sana. Like, I think the political wave that had one of a big musician, so Bobi Wine alidraw wale mafans wote wa music, akawadraw kwenye politics, wakakwamia pale, lakini wakawacha muziki. So the curve of Ugandan music did like that.
Alafu South Sudan. Ushaifikiria South Sudan ni East Africa?
Ni East Africa. But lakini sijui nyimbo hata moja kutoka South Sudan.
Ni wale majamani wakali wako na ma hip hop. Hip hop ya South Sudan.
Eh? Ah, really?
Wako na ma hip hop kweli kweli.
Mi lakini language, I don't understand their language.
Wanaimbanga English sana.
Wanaimbaga English?
Sana.
South Sudan?
South Sudan wako na ma hip hop ya English mob sana.
No.
Kali kali. Promotion ndio shida. Hizo vitu za kupromote ndio pengine shida.
How do you know this?
See, I do research.
Oh.
Unaona, so ni hivyo.
I'm gonna check out of that. I'm gonna check out of that.
Yeah.
Thank you.
So tumesema leo tutembelee Ddumba, alafu tuongee Kiswahili tu mix na English, alafu pengine watu wa East Africa, watu wa Kenya, Tanzania, Burundi, Congo na wengine pale tu, si watu wa, kwa sababu kuna kipindi tumefanya juzi kwa Kinyarwanda. Leo tukaamua tufanye kwa Kiswahili na English, pengine tuchanganye kidogo kiasi, alafu watupatie comments.
Mtupatie comments,
Muulize maswali, alafu turudi kesho ama kesho kutwa tumwambie ati maswali ni haya, jibu.
maswali, muulize maswali wa Kenya, wa Tanzania, mkwende kwenye hii interview mniulize maswali, tutarudi hapa Tutarudi hapa and then I will answer your questions.
Alafu soon kuna vile nimekusikia sikia wakikupatia zile do zile 450, nimekusikia sikia pengine unaweza enda Kenya soon.
Yeah, there is a team. Kuna team ya Bruce Melodie wanataka nikuje nao Kenya, lakini we are talking about it.
Okay.
Tuko tunaongea, so we haven't decided.
Okay.
So but like when we decide, tutaenda tu.
Alright.
Yeah.
So Ddumba, tumalizie malizie, unawaambia nini mafans wako?
Mafans wangu nawapenda sana. Wakenya nawapenda sana, Watanzania nawapenda sana. Nataka kuambia mimi niko Munyarwanda Mganda. Baba wangu ni Mganda, mama wangu ni Mnyarwanda. Nilizaliwa Uganda, kakulia Uganda na Rwanda, kakwenda Canada. Lakini mashabiki zangu za kwanza ni kutoka Kenya na Tanzania. Mnasikia? Niko Mnyarwanda na Mganda, lakini mashabiki zangu, Nambazi zangu nyingi ni kutoka Tanzania na Kenya.
Pengine wako na numbers nyingi ndio maana.
Nilifanya nyimbo nyingi kutoka Uganda, nikafanya nyimbo nyingi kutoka Rwanda, lakini tena mashabiki zangu za kwanza ni kutoka Tanzania na Kenya. Mnasikia? You understand what I'm saying? I want to tell you, when nkisema Kiswahili nikawaambia mashabiki zangu kutoka Tanzania na Kenya, nikawaambia nawapenda sana, I mean it. Because they love me even better than my people. Wananipenda even better than my people. Nilifanya nyimbo nyingi kutoka Uganda, nyimbo nyingi sana kutoka Uganda. Nikafanya nyimbo nyingi kutoka Rwanda, lakini Wakenya wananipenda better than my people that I've even helped better. You know what I mean? So nawapenda sana Wakenya, nawapenda sana Watanzania.
Yeah, okay. Lakini unawapenda sana Waafrika wote alafu East Africa.
Mi niko mtoto wa Afrika. Nawapenda East Africa, like I have to make it clear.
Okay.
Have to make it clear.
Wakenya na Watanzania unawapenda.
Wakenya na Watanzania, it's special thanks.
Okay.
Special thanks. Sitaki mtu akuja hapa anaongea ngo na Wanyarwanda, Wanyarwanda, Wanyarwanda wapi, mniache. Watanzania na Wakenya nawapenda sana.
So Wanyarwanda Waganda wafanye nini alafu wapende? Ni nini wakosoe nini wafanye?
Nawapenda kama acha nikwambie mtu akikupenda, mtu akikupa 5, mupe 5. Mtu akikupa 10, mupe 10. Sasa Wanyarwanda nawapenda, lakini nawapenda kama wananipenda. Waganda wanapenda na tawapenda kama hivyo.
Vile wanakupenda.
Vile wananipenda sana, lakini Watanzania wananipenda sana. Wakenya wananipenda sana.
So watu kutoka Rwanda, watu kutoka Uganda, mpende Ddumba sana, alafu mpatie ma positive comments, ma vibrations ziendelee kupanda, zipande kweli kweli.
Na tena nataka kuja, nataka kuzala, nataka nizale mtoto kutoka Tanzania na mtoto mmoja kutoka, this my dream. Unajua watu wana ma dream. Sasa dream yangu ni kuzala na mwanamke Mkenya na mwanamke Mtanzania. Ya Mungu akitaka anitoe kwenye dunia.
Ai, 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 Ddumba, nilikwambia uko na ujinga. Hey, hey. Okay, so asante sana Ddumba. Alafu tuambie tu watupatie ma comments kama kuna swali waulize, alafu kesho tunakuja.
Comments zenu very important.
Thank you very much.